Basi wapenzi watazamaji, tutampatia nafasi.
Na mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya Zilizala Viwanjani. Leo tukiwa katika kaunti ya Mombasa ili kuangalia raundi ya tatu ya mashindano ya ndondi. Ligi ya kitaifa inaendelea vipi? Kumbuka kumekuwa na mapigano, michuano ilianza tangu hapo jana, leo na kesho ndo itakuwa tamati. Unaweza jumuika nasi katika mtandao wa kijamii katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Pia unaweza tuma ujumbe kwa nambari 22155. Tumezungumza na mwenyekiti wa ndondi nchini Kenya, Bwana John Kameta, na amesema kuhusiana na jinsi mchezo ulipofika hivi sasa baada ya miaka na mikaka ya kupigana kuhakikisha kuwa ndondi inaendelea nchini Kenya. Na hivi sasa anajiunga na mtu mwingine ambaye amekuwa nguzo muhimu katika mashindano tangu jana hadi hii leo, Bwana Mwangi Muthoga ama anafahamika pia kama Don King. Karibu kwa Zilizala Viwanjani. Niambie kwanza, Don King ni jina ambalo limetoka wapi?
Jina Don King limetokana na yule Don King alikuwa promoter wa Muhammad Ali. Maana mimi nimetoka pale Nakuru na Nakuru kuna Madison Square Garden. Na unajua Madison Square Garden pia iko kule New York. Sasa pale katika hali ya kushughulikia maneno ya dondi sana, pia watu wakapenda tu kuniita lile jina kwa sababu nashughulika sana na maneno ya boxing.
Ukiwa unashughulika na masuala ya boxing, tueleze tangu jana mashindano yamekuwa vipi hadi hivi sasa, manake nafahamu kuwa wewe ndio unasimamia wale waamuzi wote.
Kusema kweli tangu jana ningependa kwanza kushukuru mashabiki na mabondia kwa sababu wamecheza vizuri, mashabiki pia wamejitokeza na waamuzi pia wameweza kuamua michezo kulingana na vile ambavyo ilivyokuwa. Tulikuwa na mabondia 67, vilabu ambazo zilivyokuwa vinashiriki ni 13, na mabondia ambao jana waliweza kucheza tulikuwa na mapigano 29. Leo tuko na mapigano 14. Kesho tutakuwa na mapigano pia za fainali, mapigano 13. Kwa hivyo tumeweza kuendelea vyema, hakuja kuwa na shida zozote, hakuja kuwa na furugu. Wale waamuzi wameweza kuamua vile ambavyo imenafaa, kwa sababu ile kitu ambayo tunahitaji kwamba ni kwamba bondia ambaye amecheza vizuri awe mshindi, pasiwe ya kwamba bondia asipatiwe tu kwa sababu ya klabu yake ama jina, lakini acheze vizuri kwa ile ambayo inayostahili. Kwa hivyo bado tunaendelea kuwahimiza wale waamuzi waendelee kuamua na njia inayostahili, maana ule bondia lazima apewe haki bwana, kwa sababu yule bondia ameweza kutrain, klabu chake kimeweza kutumia fedha kwa sababu yake, na pia yule bondia amejitolea ushindi sana. Kwa hivyo tungependa wote wakati na mchezo waamua na njia ya haki, na hiyo ndio itafanya mchezo uendelee.
Na kufikia sasa timu gani ama klabu gani ambayo inaongoza ukiangalia walioshinda jana na leo?
Kwa sasa hivi inaonekana kilabu cha KDF kiko mbele kidogo, na unajua mpaka kesho ndio tunaweza jua ni vipi mambo yalivyo, lakini kwa sasa mambo yako sawa.
Asante sana Don King, acha nikuache uendelee na kazi yako. Shukran sana na kazi nzuri ambayo unaifanya kusaidia kuendeleza mchezo wa ndondi nchini Kenya. Hebu tubadilishe hewa hivi sasa tuzungumzie kuhusiana na mchezo mwingine, ni mchezo wa paragliding. Na kuna vijana wawili, mmoja anafahamika kama Kibet, mwingine Kiplagat. Ni vijana ambao walikuwa kwanza ni wanariadha, lakini baada ya kujaribu na kuona kwamba riadha haiwafikishi mahali, wakaamua kujitosa kwenye mchezo wa paragliding hadi hivi sasa. Nilipata nafasi ya kutangamana nao na hii hapa.
Katika kilele cha mlima eneo la Elgeyo Marakwet, Kiplagat akipokea maelezo kabla ya kupaa angani. Kiplagat alikuwa mwanariadha ya mchezo huu miaka iliyopita baada ya kukosa nafasi katika riadha.
Na toka England. Wakati nilikuwa na pepa akaniambia, umewahi ruka? Niambia bado. Akaniambia ningoje nitakubeba. Kutoka siku hiyo akanibeba kitu 30 minutes, then ya kwanza nilikuwa nastuka, pili sawa, then kuwa na hiyo passion.
Pamoja na mwenzake Peter Kibet waliamua kuvua viatu vya riadha na badala yake wakavaa miavuli mnamo mwaka 2015. Na kwa kuwa miavuli yenyewe ilikuwa ghali mno, hawakukosa njia mbadala.
Kama tu ile yao material yetu ilikuwa ya nini, nylons na manila, na tukaunda kama
Wa chini Charidika hapo nilikuwa na hapo ni saanguka.
Kwa usaidizi kutoka kwa Isaac Makimei, wawili hawa hivi sasa ni magwiji ya mchezo huu miaka miwili iliyopita.
Here with Kiplagat could see he really wanted to do more training, but he didn't have the gears. So I had to go extra mile, and from the well-wishers, we got few things here and there, but they are old. Our plan is to make it more touristic destination. Local tourists, whereby the local tourists, a lot of people, like, they will just come and they want to also be carried. So the second level is to train them to carry, to have a tandem. Many foreigners, they come in and the first thing they ask, do we have local paragliders? And if you say no, some they don't feel comfortable because they are flying in an area where they don't know.
Vijana wengi katika sehemu hii huchagua riadha kama mchezo nambari moja kwao, lakini kwa Kiplagat na Kibet waliamua kuwa anga ndio itakuwa sehemu yao ya mazoezi.
Abula Ahmed, KTN Michezo.
Blue corner Nick Abaka KDF na red corner Francis Ndenga wa Ketrack.
Naam, tutoke katika sehemu ya Iten nchini Kenya tupate